Mimi nitazungumza kuhusu Babu Owino sababu Babu Owino ni zamani kama mimi, na Babu Owino yeye ako nje ya upinzani, na pia nimeona mama huyu amezungumza juu ya hiyo kifo, na ni uchungu, si mzuri, ni uchungu. Baba inafaa aone mapema ajitoe kwa hii serikali. Sijui baba anangojea nini? Kama wewe uko kwa serikali na watu wako ndio wanauliwa. Ong'ondo Were ni Mjaluo, huyu kijana Mjaluo. Nani yule mwenye walisema wanafanya uchunguzi, yule mkubwa wa majeshi, mpaka leo hii hatujai ambiwa alikufa aje kutoka Nyanza. Kwani Nyanza hakustahili kukuwa na viongozi? Na kama wewe mumeingia, Baba Raila Odinga wameingia kwa government kuleta Wakenya pamoja, badala ya kuleta Wakenya pamoja wanaleta Wakenya kwa kaburi. Ama hii ni msemo walitumia kuleta Wakenya pamoja, lakini si Wakenya wazungumze kwa lugha moja, ni Wakenya waende kwa kaburi. Ni kama tumekuwa wengi Kenya, sasa hii government inataka itupunguze, inatuua polepole polepole. So hatuchune tu, wacha hivyo, wachukue ndege itembee juu inyunyuze sumu, tukufe sisi wote. Walete corona venye walileta, tutakufa, tutawachia nchi. Kwa sababu hamwezi tuambia mmetengeneza MOU ya kuunganisha Wakenya na baada ya kuunganisha Wakenya mnapeleka Wakenya kwa kaburi moja moja. Hiyo mimi siwezi kubali. Na mimi venye siwezi kubali mambo ya maafa, ndio venye siwezi support Ruto hata akileta milioni 20. Tamwambia kanyaga kubwa kubwa. Wacha nikufe maskini kuliko nichukue pesa ya damu. Nijikute tu siku moja tat ati Ruto tosha, ati 5 10 bila break. Ni mimi ni mwendawazimu. Ati 5 tena. Mimi ni mwendawazimu. 5 tena na mtoto wangu amekosa school fees. Saa hii mimi nakwambia nimeenda nyumbani, watoto wa grade 7 wamepelekwa makanika. School fees imekuwa too much. School fees ya grade 7 imekuwa kama ya university. Unaona? So mimi nataka niambie hii government. Mimi kama Nuru Okanga, mimi mwanaume kamili. Unajua wale wana support serikali ni waoga au ni waoga. Kuwa upinzani ndio uone maneno. Mimi kwani Raila Odinga kutengeneza jina alikuwa na support moja. Sasa alikuwa nje na akashikwa na akafanywa kila kitu. Mimi ndio mwanaume na mimi sina hata bunduki na hata kwangu kikuja sina panga, lakini mimi nimeapa kukaa opposition mpaka dakika ya mwisho.
Nuru, swali langu la mwisho leo hii, mtaalamu wa upasuaji ambaye ni Bernard Midia pale atakuwa anafuatilia jambo hilo na pia kufanya upasuaji ndio Wakenya wote wajue chanzo cha kifo cha kijana Albert Ojwang. Labda una yepi ya kusema, manake hapo jana yule ambaye alikuwa atekeleze mambo kama hayo ambaye ni Oduor, pathologist ambaye ni mtaalamu wa upasuaji aliweza kujitoa, sasa ni mwingine anafanya leo hii. Labda una sauti ipi ama una maoni yepi kwao, labda iwapo upasuaji utafanywa, Wakenya watarajie nini?
Kwanza Oduor inafaa afutwe kwa sababu enzi za Moi, Kibaki, Uhuru, Ruto, yeye ndiye amekuwa akifanya upasuaji. Kwani hakuna kijana mwingine amesoma anaweza fanya hiyo kazi? Na hizi mili zote hii pesa amesanya, si hata kama ataki sarisaini aende aritai. Kwa sababu kila mwili ikikuja yeye ndiye anapasua, anasema tunangojea uchunguzi. Ukiona ameleta daktari mwingine, huyo amelipwa, ataleta ripoti ya udaku. Na huyu kijana venye nimemuona venye amefura, hiyo ni kupigwa. Huyu kijana amebleed mpaka kwa macho, mpaka bleeding, upigwe mpaka ubleed kwa macho, surely. Upigwe mpaka ubleed kwa macho na kwa mapua na kwa masikio, sura yako ipotee. Hakuna kitu ingine tunangojea. Wakenya hao wakae wakijua hata hii mambo ya serikali kutuambianga tunachunguza ati upasuaji wa mwili ifanyike ndio sijui tutaleta report. Report gani mnaleta na mtu ako mochari? Kama wangekuwa analeta report ya kufufua mtu, hiyo tungekuwa tunasema tunangojea mtu wetu kufufuliwa. Mtu ako mochari, amekufa, amepigwa. Hata ukiona hiyo picha, nimeziona picha, mtu amefura kila mahali. Hakuna kitu ingine masi tunangojea kama si uongo. Hiyo.
Ni uongo, tunangojea kupangwa. Na sisi kama Wakenya youth, mimi naomba youth wale ambao wanataka uongozi, youth, naongea na wale youth wako na akili, sio akili wale youth wale hawana akili. Unajua mimi watu wanasemanga sijasoma na nimekubali sina education, lakini ukileta platform hapa Jacaranda uchukue wale watu wamesoma waweke hii line, na mimi mwenye sijasoma uniweke hii line peke yangu, na waosha hawana akili. Akili yangu naweza wagawia wote. Hawa watu wa Jacaranda wanajiita wamesoma na wako social media. Wewe niambia wewe ni msomi, kitu mbaya imefanyika, unakuja kusupport ati hizo vitu ziendelee aje? Na kesho ikifika kwa ndugu yako ama sister yako utakuja utuambie ziendelee? Lazima sisi youth, hata kama una support government na unaona ndugu yako, hata kama si huyu ni Mjaluo, mimi ni Mluya, ameuliwa kiunyama hivyo, na unaona serikali nasema amegongesha kichwa kwa kama kujipiga due mwenyewe ni ngumu, na uchukue tu kichwa ndi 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 mara 10 kwa ukuta ukufe. Hakuna upasuaji tunangojea ya maana. Sisi ile tunajua ndugu yetu ameuliwa kiunyama, na tutarajie maaskari wale walikuwa kwa duty wapeleke transfer kwingine, na wazazi wa huyo ndugu wamzike. And that